Ulicheki huyu mheshimiwa alikuwa na trend, GDP Kaluma?
Yes.
You saw the story?
Yes.
Story kama hiyo, like what was your first reaction when you had your story? Yeah.
You're talking about the Kremlin story.
Yes, the Kremlin. Yeah, the Kremlin story.
Hey, I'm familiar with that stories and they are not few. Kuna, I've had a privilege of being outside Kenya when Kenyan politicians are there.
Yeah.
Hey man, those guys. You know, there's a city in Germany that banned Kenyan MCAs from going there. I say, like, I know I speak of a county assembly around Nairobi. Umse, unaenda when you speak of a county assembly. Manze, that's like a mayor position. When ni wanaitwanga nini? Walikuwa wanaitwa nini? Wadi, sijui what.
Mwakilishi wadi.
Wadi. Unaenda nini place kama Istanbul. Istanbul is an international city.
Yes.
Unacheki msee na unajua they are used to impunity. Msee ameingia club, ametoa shati, amesimama juu ya meza, maescort, mapoko amemsurround, wana dance.
Yes.
Msee amebeba kitu kama 1 million in dollars, anawatupia tu. Anawatupia.
Instant bullshit.
Huyu msee amezoea kufanya hizo vitu Kenya. Umesikia hizo mascandal za kina Mercy Keino. Msee anaenda dem akimkataa na mada. So wanapelekanga hizo shit abroad.
Majuu.
Msee anapigiwa shughuli na escort, anakataa kulipa. Yeye amezoea impunity. Sasa hiyo ako drunk kabisa. Mwambia we kuenda huko, mimi ni mheshimiwa. You are talking that in St. Petersburg. That's an international city.
Hiyo ni ujinga ingine. 'Cause unajua what's sad about this is the fact that inasemekana alilawitiwa. Unajua kulawiti.
Man.
So after kulawitiwa, what the first thing that should happen is tunafaa kukuonea huruma. Unacheki, 'cause you are a victim. But you've been such a against the average Kenyan that I even saw women celebrating. Unajua, this is something I've never seen. Ikikame to sexual assault, women ndio wanakuwaga very supportive.
The first ones.
Wanakuwaga pale wako like, ah, pole for what happened to you. But ye mwenyewe he's been so anti Kenyan people that watu walikuwa na celebrate mpaka unamwonea yani unataka kumwonea huruma.
But has he nini, has he given any nini, has he unajua that the first one, I mean, you've not agree, hujakubali.
Hajai give any statement on it?
Angekuja aseme, man, nilipigwa, mambo iliharibika huko. Like now see the reaction with the sad case of Boniface Mwangi.
Yes.
Wase are very empathy.
Yeah, empathetic.
Yeah, and it's a bad thing. And always, let me take advantage of this question to I'll deal with a lot of gender-based crimes.
Yes.
Na nakumbuka I argue with a friend of mine, ananiambia, hao mademu wako na ufala, msee kukushika tu hivi mapaja kudare kiasi, unaanza kucomplain, nenda kwa polisi, kwani umelose nini? So I post a question to him, nikamwambia, wewe umekaa kwa mat, mwanaume akushike hivi, how do you feel? So some of these things, people talk in a joking way about violence against women until it happens to a man.
Yes.
Then you feel the pain. Also, no women feel that way. Any form of gender violence is very unfortunate. So I think the case of this Mheshimiwa is different because first, he has not admitted.
Yes.
Akiadmit aseme ili happen, then now people can tunaisikia kama rumor, hata hatujui, maybe in propaganda. I mean, there's no direct evidence.
Hey, but where the trail? Umeona hiyo trail?
Moto.
Like kuna mpaka visa, alafu kuna dates,
Yeah. Kila kitu.
The venue.
alafu the fact he's not even addressed it. Alafu you look at the trail, like I did, kuna video moja tulifanya mimi, Rapcha, Ian, where we were just joking about it ama talking about it in a nini.
Photo.
Then there's another video that I did baadaye when I had more information. For example, hawa watu wa kumlawiti hawakuwa maboy, ilikuwa lady boys, which makes it worse. And now when you hear him after hapo, after atoke hapo ndio alianza stori za alikuwa anti LGBT kabisa.
Kabisa, I know him.
So now unaweza ona hiyo trail, like alafu akatoa ile story ingine ya you meet a man, they say they are a woman and you're supposed to call them a woman.
Trail. There is circumstantial evidence. That guy is controversial
Yeah.
Uko zile za buda
vibaya. Kiliumana.
Yo, freaks of nature.
kiliumana that night in St. Petersburg.
So hapo if it happened to him, my sympathies. But one thing I pick it up, oh, it's very important.
Yes.
I even mentioned something recently. My guy Joshua was telling me that there are guys, actually there are women who are There were attempts to sexually assault women during maandamano ya juzi.
Yeah.
And women feel shy to come and say it is part of actually crimes against humanity. Kukiwa na issue kama hiyo, as a lady you show up. Sasa akubali, akikuja aseme yenyewe St. Petersburg mambo ilienda vibaya, will offer sympathies, and I think Kenyans will.
Mi kuwa nasema mambo ilienda sengemnege.
The second thing, Neg, it's something unfortunate.
Okay. Kinyume na matakwa.
The second thing, it's also poetic justice, man. Umetoka Homa Bay is one of the poorest counties. Umepewa chance utete wananchi wa wana.
Ya kudevelop nini, alafu
Wewe unaenda kukula mapoko St. Petersburg na pesa ya wananchi. Eh?
Alafu hiyo pia nini, I think kitu moja nikuwa nasema that when you make promises in such a country, you have to keep your promises. So umeongea na poko, mkasikizana, this is how much you're going to pay.
Yes.
You can't then, because I think maybe prostitution is legal in Russia.
Yes. In some form, informally.
So if it's legal in Russia and you get into this contract, you have to fulfill your end of the bargain.
Feel it.
So ye mwenyewe ndi alimake your mistake.
Make it.
Alienda huko ni kama na deal with the Kenyan taxpayer who you can promise anything and you don't have to deliver. But hizi vitu zote of course ni allegations, and victims were sexual violence.
And
That's like one of the worst crimes because it stays with you forever.
things you can do to someone and that shame.
It stays with you.
So I urge mheshimiwa to come out aseme maneno ilienda vibaya huko and will offer him his sympathies. It's a lesson to politicians. Don't misuse funds of the public. Tumia hii funds ni kidogo, tumia vizuri. Hii si pesa ya kufurahisha mwili.
Yeah.
We kama umeenda trip, fanya kazi yako. These people go to trips abroad. Mtu anaanza kunywa kwa ndege first class. Hata irudi sober until aland JKIA. Na unasema umeenda seminar, sijui kizungu mingi, na you are going to eat and squander pesa ya wananchi.
Yeah.
So that is the other aspect of it. Then also be sensitive to people. Like now, the issue of LG, nini, the whatever, the society of inaitwa alphabet, watu Q mingi.
Yes. Yes.
These are people who are within us. When I mean, you can critique them, but they are humans.
Yes.
Usikuwe inhuman, don't call them. You know the language you use.
Yeah, I know that.
It's a very uncouth guy.
Yes.
Don't use such language. Una tukana watu, demonize people.
Don't dehumanize. Usiwa dehumanize.
I know it also has an aspect. In Kenya, something that I also find very sad. Commercial sex workers are there. They are our sisters, our mothers, our daughters,
Yes.
Grandmothers.
grandmothers. Hao watu wape heshima yao. They might be doing something we don't like. Some of them are pushed there because of other things. Wape heshima. Treat them as people. Because in those countries, they are women, it's a profession. Mtu anaifanya, he has his own company. So yeye akienda huko anafikiria ni msichana, ni poko wa Kenya, ana manhandle.
Yeah.
So that is also a lesson. But by the way, there are so many commercial sex workers, I'm told, in Nairobi. Tunataka wa show up kwa protest 25th. Kila sector economy ikuwe represented.
Yeah, equal represented, yes.
There are people in our community we should appreciate. Tuwe kama tunaweza wasaidia na rehabilitation, it's okay. Some of them want to stay there. There's nothing we can do.
Yeah, because I think when you look at commercial sex work, the same thing. Like if mtu uko kwa hiyo and you enter into a contract with them, you have to fulfill your contract, sindio?
Exactly.
And pia vile this is something at least nimekuwa surprised umesema hiyo kudehumanize watu wa LGBTQ.
Mazee.
Nacheki like if they've like wako ile side, wako hii side, haikuhusu ile kugo out of your way. Alafu plus as Kenya nimekuwa nikifeel ile design ya tuko na so many issues that sitaki kuona una fight si issue kwangu. Najua mi nataka ufight corruption, 'cause hiyo pia ndio ili bring down Democrats in the US. Wasee walifeel ni kama waliconcentrate so much on hizo rights, wakasahau the normal day to day economy.
Yeah. Do na economy. Things that affect people.
Yes, things that affect people.
And it's a big, big problem in Kenya. I mean, let's be also kind of tolerant as a society. Wacha watu wafanye vitu wanataka. Huyu mtu akuaffect kitu yote. And let me give you this analogy, and I give it in many occasions.
Yes.
Sahi ukiweka mzazi, any parent in Kenya, including maybe our own parent, uambie mzazi kuna two options ya watoto wako, akuwe gay ama akuwe a corrupt politician.
Acha akuwe a corrupt politician, gay hapana.
Yes.
But this corrupt politician is affecting people more than gays.
Yes.
I mean, who you sleep with is none of my business.
Yes.
Unafanya biashara yako in your house. But people think corrupt politicians are better than gays. And it's an inverted aspect of reality.
Yes, reality, because this person affects millions of lives.
Hata corrupt.
People affect anyone.
This other person does not affect anyone. Anajiaffect ye mwenyewe. This is their own whatever.
Exactly. Decision.
Plus, yeah, so I think hiyo.
Kwanza in the hands of a corrupt politician versus a gay person, you find that our asses are more on the line on the hands of the corrupt politician.
Kabisa. And I think there's something, if you are not the one who mentioned, I heard you mention.
Yeah.
I mean, some of these things the politicians do to us is literally fucking in the ass.
Exactly.
Yeah. Inakuwaga hivyo, inakuwaga hivyo.
Vibaya sana.
Yeah, inakuwaga
Hey.
They identify us.
like ni
Hey, kabisa. They identify us and they fuck us vibaya sana.
Yeah.
Afadhali gay.
yeah, bila lube.
Bila hata gay anaheshima.
Yeah.
Hata nini, hata itemeagi mate.
Uh-uh.
Kabisa. Sio wengine hata wanapasua mayai. Hakuna mayai inapasuliwa hapo.
Yeah, hakuna mayai inapasuliwa hapo.
So that is what politicians do to us.
Yeah.
It has already happened to you. Don't think that there is something you are preserving.
Yeah.
You've already been screwed properly.
Mm. Yeah.
Alafu pia of course vile tukimalizia hii story, kama we ni a victim of sexual violence, make sure ume speak out, sindio?
Sure.
And yes, so that's one crime that stays with someone forever, and it's a crime that should never ever ever be tolerated, sindio?
Sure. Happen. Tolerated. We condemn sexual violence with the veracity and contempt that is required.
Mm.
It's a bad thing. Let you not be shamed. If you've been a victim of that, including Mheshimiwa, tokea. Russia si mbali. You can use some channels. Watu walikufanyia maneno
Buda, natry kuchukua hii kitu seriously.
Mm.
washikwe.
Yeah.
Na wewe pia ulipe deni. Mheshimiwa pia alipe deni.
Mm.
Kama kuna bill huko alipe mafans.
Yeah. Mi aja natry kuchukua seriously till nisikie ukisema Moscow si mbali.
At the Oscar.
Moscow ni mbali, buda. Moscow ni mbali.
It's an email away.
Si wako na embassy hapa, so.
Yes, they have an embassy.
Mm.
Moscow ni mbali. Iko Nini, kuna kuwaga na phrase fulani that the truth is stranger than fiction. And before we talk about how the truth is stranger than fiction, wacha nibonge juu ya kuna show fulani kwa na watch back in the days kwa DStv, ilikuwa inaitagwa Seconds from Disaster. And Seconds from Disaster ilikuwa ni show fulani ilikuwa ni juu ya plane crashes and the way small mistakes can end up bringing very big trouble. So the reason nabonga juu ya hii ni juu majuzi kuna a certain pilot ule ana drive plane inaitwa the Twitter space ya GDP Kaluma. Hu pilot aliend up amefly, and akifly hakuwa anajua iko seconds from disaster. So this is what happened. Yes, seconds from disaster. So kulikuwa na hii post ili go up: "Before you go to the streets pretending to mourn our son Albert Ojwang, please mourn the 1969 Nyanza massacre victims, Tom Mboya, CMG Argwings Kodhek, Pio Gama Pinto, JM Kariuki, Dr. Robert Ouko, George Saitoti, Orwa Ojode." Then the list ikabaki ime continue. Alafu akamalizia na "We are busy rebuilding after years of marginalization, discrimination and neglect. Keep your crocodile tears to yourself, lest you forget Albert was executed by Collins Ireri, Brian Moneki, Gil Amiton and Eric Ndambuki." Then vile alifanya hivi, kuna boy fulani anajiita The Kremlin, waga iko based in Russia, akabaki ameona hii na akareact. Alafu akamwambia, "These dates, November 2nd to 6th, are a permanent mark in your life you will never forget. Just like us, June 25th, we will never forget police brutality unleashed against a people carrying flags, scattered bodies all over. I have room photos, Kaluma." So, huyu msee alikuwa anabonga juu ya nini? Alikuwa anabonga juu ya night fulani ile ilibaki allegedly imechange Kaluma permanently. Na akaona shindo ilimchangeaje. Mtoto amefuatilia Kaluma amenotisigi anakuwaga with a lot of posts zile ubongaga juu ya LGBTQ affairs, and you always wonder, like, where is all this coming from? Like, it makes no sense. This is like, why? You are a Kenyan legislator, we have problems we are dealing with right now. Why do you just decide to attack this community every time? Kumbe ni kile kilichotendeka huko Russia allegedly. So back in the year 2015, kuna vile Wakenya kadhaa walikuwa invited for an UNCAC conference. That's the United Nations Corruption Against yani, United Nations Convention Against Corruption. Kuna happen hizo masai za Russia, na ilikuwa ina happen hapo November 2nd to November 6th. So akiwa huko, Kusumse ameprovide mpaka receipts, ameseti mpaka hizo majina jo. So kulikuwa na msee anaitwa Paul Kurgat was the ambassador, but the keyword hapa tunatafuta ama the key person tunatafuta hapa ni George Peter Opondo Kaluma, member of parliament wa the National Assembly. So allegedly what happened ni umse alikuwa Hotel Park Inn Radisson room 618B, and akiwa kwa hii room akabaki amesikia ile njeve ya Russia, unajua. So ukisikia ile njeve ya Russia, the first thing that should happen ni, unajua uko Russia huwezi ongea ni kama umetoka Iceland, so you can't say nasikia njeve. Ukiwa huko place ka Russia lazima ubonge kaa babi, unajua, sema amsikia hii njeve. Okay. So vile alisema amsikia hii njeve, akaamua like atafute dem, but of course kukatia in that space of time na kupatiwa ni hard, so the easy way ilikuwa kubuy. So allegedly alibaki amebuy, alafu after kubuy akakataa kulipa, and hapa ndio vitu zilienda segemnege, ama vile hii story itabaki ime reveal vitu zilienda senge mnege. Okay. So udem akasema jua lazima unilipe jua, huwezi ingia kwa honeypot ujienjoy alafu sema ulipi. So the next thing that happened ni ile ujaka, ile si ujaka, ile uafrican, ile upumbavu ya back in the days, ile generation ilikuwa haiheshimu madem, ile ya tandika yeye kofi. So allegedly akatandika huyo dem kofi, alafu vile alimpiga kofi dem akalia akatoka. Alafu what happened next ni dem alibaki amerudi na madem wengine, but kitu ilikuwa tofauti na madem ni joo zao kwa zinakaa kaa joo za raya za kawaida, alafu ilikuwa ni raya kadhaa. So hizi raya zikakuja zikauliza huyu msee, ulilipa ama haukulipa? Msee akaongea mbaya. Alafu the next thing ile ilihappen ni msee mwenyewe alibaki amenotice au si madem tu, ni wale madem tukifikiriaga juu ya LG, ni wale wase wanakuwaga T pale mwisho, na ni basically ni dem anaweza kutia chikio LGBTQ T T T, anaweza kutia. So uboy alibaki amego through some stuff. Alafu uboy mwingine, uboy anaitwa the Kremlin. Umse ni crazy man. Like hii picha lazima tubaki tumeiput in black and white because hakuna vile tunaweza iput in colored, but uboy ni crazy. Like alikeep receipts for hizi miaka zote. Somehow alikuwa anajua one day he need these receipts. So kuna hii post moja aliandika and tumei turn into black and white because it's nasty. Ilikuwa November 2nd to 6th, 2015, St. Petersburg, Russia, Hotel Park Inn Radisson, Pribaltikiskaya, room 618B, the sixth session of UNCAC. Head of Kenyan delegation was Ambassador Michael Oyugi. Alafu akaeka hizo picha, na kwa hii picha unaona kinyesi. So inasemekana hawa madem wa Russia, ama madem wako na deki, walifanya ile kitu Rapcha usemaga kutendea mtu Kihibrania. Walitendea mheshimiwa Kihibrania mpaka kinyesi ikatoka jo. Ilibidi ubuda anaitwa Jakoyo Midiwo the late alie akibeg msee aachwe, and that's how umse akabaki ameokolewa. So uboy kitu fani ni ameshare vitu kibao, mpaka ameshare hiyo visa ya Russia. Unacheki dates hapo, like visa ilipatikana on the 14th of October 2015. So ase walikuwa huko Russia by nini November. And a few lessons to be learned from this. Of course, the number one lesson ni kama uko married, man, just be faithful to your wife, unajua. And if you can't be faithful to your wife, ukienda uongee na mtu anakuuzia, tafadhali mlipe. Najua kuna kuwaga na hii phrase moja ile nilikuwa naipendaga sana, inakuwaga like an American phrase, and the American phrase inakuwaga ni never write a check with your mouth that your ass can't cash. Tafakari ya babu. Nisikie story nimekupatia. Never write a check with your mouth that your ass can't cash.
Damn. Never found a more befitting story to his story. So after uboy kudhulumiwa, alibaki amecome back to Africa, and this is when things now start to align. You start seeing kuna stories alikuwa anapatiana, unashindwa hii story imetoka from wapi. But sisi of course kama Wakenya hatungejua what was coming from ama what was inspiring these stories, but it seems it was just trauma. Unajua trauma, we deal with trauma in different ways. Kuna kuwaga na denial na kuna kuwaga na vitu zingine, but uboy anaitwa the Kremlin. The only reason why he released this was cause Ubud anaitwa Kaluma amekuwa ki disrespect watu sana. So this is the reason why this guy felt like it was time. 10 years this guy kept receipts. 10 years huyu msee alikuwa na picha ya kinyesi kwa kitanda. Hey, Kremlin pia jo tunani kujuana jo, buda jo. Like hey, buda jo, damn. Ingekuwa si vile naogopa Russia cause naweza kuja huko nipatiwe gani ende kufight Ukraine jo, buda ningetaka kukaa chini na wewe jo nijue like damn. Like revenge is a dish best served cold. But ira iko tu Russia iko like it's cold. I need to serve someone. Damn. So kuna vitu mob buda alikuwa anasema zile zilikuwaga unashindwa, where did this come from? Like I don't understand. Why are you talking about that? Like it makes no sense. Now it's starting to make sense. Sikia hii story. Hii ni statement alitoa after kutoka Russia.
Was a short while back in a foreign country, and you can imagine being approached by a fellow man asking me to go out and mess with him, sleep with him. And the guy has the audacity to tell me I look nicely round. Can you imagine? What a level of perversion.
So nacheki. So alisemaga hii tukashindwa like damn, ulienda Russia? Okay, a foreign country, hatukuwa tunajua ni Russia. Then mtu akakwambia uko round. Tuko like tumetravel, like no one has ever told me I'm round. Like where did this come from? So that was one of the stories alitupatia ile ilikuwa suspicious. But apart from that, like alikuwaga kuna hizi statements alikuwa na releasigi zile unashindwa like huu msee, where did this statement come from? Like it makes no sense. Like kuna siku moja ile out of nowhere alibaki ameandika the LGBT moral perversion against nature must end. Alafu akabaki ameseti picha za wase wawili. Mpaka unashindwa like tuko Kenya, like let's be realistic. Tuko Kenya, hii story imekamia wapi? Like we have issues we are dealing with, like why? What has happened? Hakuna kitu yote tumesikia that mtu wa LGBT amefanya ile inafaa kutu offend. Hakuna. Hii ni something that mostly tukiona tunaonaga on TV more than on the ground. So hiyo ikuwa ina make sense, like hii obsession yake. And hiyo obsession ilikuwa serious design. Kuna pia apart from hiyo story ya nini ya of course kushinda akiteta juu hivyo, vile nasema hii ni kama ilikuwa ni trauma na deal nayo. So kuna hii time pia amepatia na a certain phrase. Na hizi vitu zote ukiangalia na kitu Mr. Kremlin alisema, unaona zinaendana kabisa. So wacha tusikie kitu kingine pia ishaisema.
Time in spite of your sex of birth. So that I entered here as a man and you can see it. But in the middle of this interview, I can say, and I'm a woman, and you must treat me as a woman, refer to me as a woman, give me all spaces of a woman.
Watu waliingia kwa room akifikiria ni madem, end up ni maboy. Alafu wa maboy akamtendea Kiebrania. So msee na kalibaki amemake history yote ikakuwa like his lifelong battle. So in the process amekuwa akibonga juu ya si unajua ile ku attack like from nowhere, unaona tu amewattack. And nakumbuka this was early this year, alibaki amepost after Donald Trump was sworn in, alibaki amepost no more funding for organizations promoting LGBTQ in Africa, God bless President Trump. And kuna kitu moja mupendaga kusema that ukipata msee yuko obsessed na kitu lazima ujiulize like why is this person obsessed with this story. So nilibaki nimecheka vile nicheki Polo Kimani alibaki ameandika hii story. Aliandika ayayaya hapo kwa Kaluma, I've always suspected there's this theory by Sigmund Freud Inaitwa reaction formation defense mechanism. In a nutshell, anyone who's much actively against something either thinks about it actively or practices it. And because it's wrong, they replace these unconsciously unwanted or anxiety-provoking thoughts with an opposite attitude. So vile aliandika hivyo nikamua wacha ni Google obsession, alafu yo ni Sigmund Freud. Then ikakuwa in the Freudian psychology, obsessions are seen as an unconscious conflicts between unacceptable desires from the ID, ama, okay, hapo and the conscience super ego, often rooted in early childhood experiences. These conflicts manifest as persistent intrusive thoughts, urges, or images that cause significant distress. Freud linked obsessions to fixation at the anal stage of psychosexual development and the defense mechanism of the reaction formation, where unacceptable impulses are replaced with their opposites. So kitu moja nashindwa, like wewe Freud, umesikia hii story nimepatiana ya Russia. Hii si Freud, wacha nionge na AI. AI ya Google, AI overview. You hear the story I've given, and then you as AI overview, you decide to use words like nini? Freud linked obsessions to fixation at the stage of psychosexual. Like sasa unasema unatumia jina gani? Lazima utumie tu jina ya matako. Yani AI. I know you're supposed to be human, but this is not funny, AI. This is not. This is not funny. Alafu kwanza nikitoka history, wacha ni react. Kuna msee jana alikuwa amejam na mimi pia nasema that sometimes AI waga na racial bias. This is something you can Google. I know kuna watu hushindagwa kugoogle hizi vitu. AI ina learn from humans. So that's why imekuwa ikisemekana, like for English for example, a lot of Kenyans will train AI. That's why you'll see mostly ukiandika article it comes very Kenyanese, but ikicome to faces na vitu kama hizo facial recognition, AI imekuwa mostly taught by pale faces. So yes, there's a certain element of AI kuwa na racial bias, but that's a story for another day. But sasa tukimalizia na story za Kaluma and umekumbuka hizo images, nimekuambia kuna hizo images za kitanda zile zilikuwa they are so gross, and hizi vitu zote of course ni allegedly, they are so gross, but hiyo siku kwa kitanda inasemekana kulikuwa na kinyesi, kulikuwa na kuhara na vitu kama hizo. But kitu moja ile najua ni mheshimiwa hajaacha kuhara. The only difference ni anahara na mdomo, because just today alikuwa amesema we are in government, ama on Thursday that is, we are in government, we will not join your useless protests. Acheki. So these useless, so-called useless protests are the protests that Kenyans are aggravate, yani ni aggravating for a better country, a better society. So how can you just decide to call them useless protests? But yeah, saizi at least unajua, like I'm really looking forward to see kama ataendelea na hii fight yake against the LGBTQ community. Yeah, I want to see where he goes with that. Ama for once atabaki amedeal na trauma yake na abaki amewacha watu wa live. Najua, just live and let live. Don't always be in people's businesses. And yeah, and if you're obsessed with something, ni kitu moja wasee wa Iko Nini mnajuaga. So ukiona gamse iko obsessed na kitu, jiulize kwa nini, especially ikiwa ni kitu haikuaffect in your daily life. Kuna vitu zinatu affectigi, like unaamka asubuhi uko like bei ya stima iko juu, ah kasongo, uy, tax iko juu, ah kasongo. But ile from nowhere raia inateta tu juu ya vitu, juu ya vitu, juu ya vitu. But sasa wasome kama kuna majina kadhaa jo. So of course kuna jina moja ile aliitwa, saizi anaitwa Kanyuma. Damn. But ile moja ile jo nimebaki nimeogopa ni the fact that ati huyu buda anapendaga ngono sana, because hii ni shida alijiingiza yeye mwenyewe. Okay, hakujiingiza yeye mwenyewe. Okay. Okay. So kuna jina after atendewe Kihibrania na wale watu wa T, ama watu wa T wabaki wamemtia, kuna kinyesi kilibaki kimejaa kitandani. So kuna raya jo saizi namuita Peter Kanyuma aka Apupu Danger.
Iko Nini. 'Cause talking of kuongea mbaya jo, of course msee mmoja alikuwa ameongea mbaya jo, ni huyu boy anaitwa Kaluma.
Mm.
UGI Kaluma aliongea vibaya.
Aliamua kushit on us.
Yeah.
Mm.
Alafu kakanuka jo. Yeah. Na kalinuka jo.
Mm.
Kwa hata ile statement, vitu kwa zinatokea juu yake ni kalinuka. So kuna raya fulani inajiita Kremlin, ile inakuaga on Twitter, si ndio? So kuna vile Kaluma alikuwa ameambia wasee that ati hakuna mtu anafaa kusema anamon Ojwang na hakumon ase wa kitambo, si ndio?
The alt was 60.
Hakumon Tom Mboya, Argwings Kodhek, pia Gama Pinto, JM Kariuki, Robert Ouko, but alikuwa anataka concentrate mostly na Wajaka, si ndio?
Mm, Tomba.
So vile alibonga hivo, Ryan anajiita the Kremlin kamwambia, observed you shitting on Kenyans for some time now. One more move, I'll pull receipts for November 2nd to 6th, 2015 in St. Petersburg, Russia, during the UNCAC conference, ama UNCAC, Hotel Park Inn Radisson, room number 618B, fourth floor. Being a resident, I saved your ass. Afu akaambia kadeo, shit one more time.
Mm.
I dare you.
Mm.
Dare you.
Pap what?
Ay, ay, ay.
Alafu hii raya, ukitaka kujua ni raya isiyo ya kawaida, inasemekana hii kitu ili happen 10 years ago, mpaka ina share jo, ina share visa ya hii raya, mpaka nikajua vile Kenya inaandikangwa na Kirasia jo.
Mm. Mm.
Yeah, jo, iandikagi vile unaweza huko jo na inaandikwa design ingine jo.
Mm.
Ni K what?
Ni KE alafu H alafu N, N iko ups, iko mirrored na R iko mirrored jo. Hivyo ndio Kenya inaandikwa jo.
Oh.
KEH alafu so visa number imeandikwa hapo jo. So the story is, na hizi zote ni allegations, but story ni kuna vile Kaluma alibaki allegedly vile waliendaga Russia for hii UNCAC, alienda up ame assault dem fulani na alimuassault kingono, najua.
Okay.
So vile alimuassault kingono ndio kakanuka jo, na ira yeye nasema hao ndio alienda kumuokoa, but what's being said allegedly ni kile alifanyiwa dem ni kile yeye alifanyiwa, but alifanyiwa na wanaume, nacheki.
Okay.
Alafu kuna picha pia tuwezi share, like kuna picha hapo kinyesi iko kitandani. Hii hizo raya za Russia jo pia niko zile za yani mnaingia tu pale popote. Okay.
Waliingia kabisa.
Putin. Yeah, you just put in anywhere. Okay.
You
Yeah.
Kaluma eh.
guy, jo.
You get hii ya Kaluma jo anafaa kutokeaje mbele ya wasee after
Cause the thing is, I think sahi akona vitu za kuanza, cause after that Kremlin ato hiyo nini alidelete whatever he had posted.
Ali delete whatever he
Ah, alikuwa
Alidelete.
posted about.
amewoniwa akaambua.
Vile sasa room 16 618B ilitajwa, you guy ilimtake back to maybe whatever glorious happened for that room.
Mm. Aliona details. Eh?
Ni anajua. Maybe he ate too much.
Eight what? Unajua kuna 8 na 10.
Ate, you guy,
Unajua? Mm.
he ate too much. Maybe something was, I don't know what happened in that room,
Yeah.
Eh.
but inakaa ni kitu zenye anafaa kuhold close to his chest.
Yes.
So ndio maana hizo tweets zake
Mm.
zikadisappear. But after that, what followed ni hizo picha za kinyesi kwa sheets.
Yeah. Hizo raya zilimtendea Kiibrania, you guy.
You guy, unajua?
Zilimtendea Kiibrania. Alafu najua ni one of those situations whereby ukiangalia a lot of the stuff joiraya kusunajuaga inakuaga very anti-LGBT, si ndio?
Eh, eh. Yes.
Yes.
And kila mu semaga jo, ikikam to history ya life ni live and let be. Najua raya zitakuwa zile za oh, it's not part of African culture nini. Kuna wanyama hufanyaga hizi vitu. Najua soon as wanyama walifanya hizi vitu, ili discredit anything about culture.
Mm, mm, mhm, mm,
Tukakam tukajua ni nature. Kumbe hii raya ni zile za akikaa chini juu ya Russia iko ana neno makne.
mm.
Mpaka niko like saizi unajua nafaa kuwa, unajua nini Kaluma? Si mimi na wewe tuende Moscow.
Eh,
Tuende Moscow tuone ni aje.
eh.
You cannot write Moscow without cow.
You cannot write Russia without us.
Yeah.
Without us.
Ah, you guy, unajua kitu naweza taka kujua ni alikuwa amevaa nguo juu unajua Moscow kuna kuwaga na njeve.
Yeah.
So alikuwa na pajama ama ilikuwa ni ndethe ndethe because you guy ukiwa na baridi jo kuna vile yani ngozi inashikanaga.
Alafu kile inasemekana ni huyu dem alikuwa ni escort, sindio?
Yes.
So nikaa alikataa kumlipa, afu hizi raya zikakam zikamfanyia kile zilimfanyia. And the sad thing about it is
Oh, zikafanya alipe. Okay.
umse amekuwa so insensitive to other victims, and that's the reason why, because he was a victim. Najua, let's be realistic, ye mwenyewe alikuwa victim, but the fact that he's insensitive to other victims right now, that's why hizi vitu zote zinatokea. That's why huyu boy alifeel like, it's high time nimeambia wase what happened in Russia. But also, if you go to Russia from Kenya as an MP, you're not supposed to be messing with escorts. Unajua unafaa kuwa unaenda pale alafu you do your job. You do not go out there.
Yes, represent your country, yeah.
Yes, you do not go out there. Na vile tumesema, hizo zote ni allegations. Could have happened, didn't happen. Maybe he just alijiharia, because that could be another explanation. Alienda huko akajiharia. Na hata kama alijiharia, but yes, hiyo.
I'm scared shitless, eh?
Alafu ulicheketi nani alilia jo? Huyo msee anasema Jakoyo Midiwo alilia ndio kumsave. Like a grown man was crying just to save him.
I'm scared.
What?
A grown man cried. He cried.
Na unajua vile Warashi ukajo. Unajua sisi tunaonaga tu kwa movie. Wanakaga raya zisizo za kawaida.
Yes.
Hata mwili zao zinakuwaga mwili zenye ni kama za Kiafrika. Ziko na nguvu sana. Alafu kama ni kweli huyo dem ni escort na aliita raya, lazima ziwe ni zile raya tunaonaga mamafia nini. Watu kama hao
Yeah.
Usitaje mafia karibu na Kaluma.
Sababu ya mafia hapo.
Yeah. So
So as in Kaluma pole.
Sasa hufai kutaja.
Unajua ni kitu hatukuwa tunajua. But kulingana vile tumeona umedelete hiyo maneno na vile unajua sasa amenyamaza kabisa. Ame take time kwanza ame get off Twitter kwanza kidogo.
Yeah, akanini.
No, ni nini? Unajua when there's, unajua ukiingia kwa room iko na kinyesi mob, utatoka mpaka hiyo harufu yote i die down.
Eh?
But kile kumoja nimerespect nayo Kremlin alikeep kitu for 10 years. Na alikeep hizi photos for 10 years. Nika alikuwa najua hiki msee ni kimtiaji.
Ah. Alafu tena bado alikeep sababu ya heshima.
So
Hakuwa anataka kumchomea.
yeah.
Angekuwa mtu mbaya unajua angekuwa ashamchomea sahi.
Yeah.
Yeah, but
No, alikuwa
Eh.
always
anajua, but I think if you come across a humbling moment ya msee mwenye ako na access to power, every time you're looking over your shoulder, unajua, because hujui if he might, anaweza taka maybe hii story die kabisa and it dies with you.
Yeah. But unajua kitu moja ile ina happen.
Get it, eh? So hata mimi tuseme nikakuwa na some shit of someone, eh? Na sijui how maybe vile waliachana ni this does not leave room 16 618B.
Yes.
Najua. So ni sawa, ni sawa, ni sawa. And then hakuna kitu you feel like ai vile pameisha hapa, I do not feel safe. So lazima ukuwe na kopi yako. To my thinking.
Alafu unajua one of the things ina make it inakuwa believable that umse alienda Russia na akacheza na escorts allegedly ni the fact that pia kulikuwa na ile ilikuwa ni headline ya Nairobian, ile MP gave me kaswende, alafu ikakuwa ni ex-wife. Hii ilikuwaga like back in the days kuna wife wa hii raya kwa 20 situlia you guy 2018 jo alikuwa anasema hii raya ilimpatiaga kaswende.
Eh, eh.
Alafu apart from that, every time hii raya ukosana na Miguna, yo ambiaga jo kameze jo dawa zako za kaswende jo.
Ah.
Okay.
Hata babu.
Sindio?
Hata babu Owino.
Yeah, si Miguna, babu that is.
Kakwenda huko.
Babu Owino, eh.
Oh.
Babu penda sana kuambia hii raya hizo stori za gonorrhea jo.
Anamwambiaga please.
So now sahi hata inanifanya ni I'm wondering, cause tunasemanga like kwa nini hawa watu sifurutwe hivyo blindly, kwani ako na nini against them? Sahi the more loud you are,
Ni kuna something.
you guys are
Eh? Kuna something. Alafu hii story ya gonorrhea pia i make sense. Unajua gonorrhea ikipata mwanaume hauwezi kaa nayo for long.
Yeah.
Sababu nalenga.
Yeah.
Inashinda kwa kunyora. So ndio huyu jamaa kae na hii gonorrhea mpaka hiyo siri itoke.
Endasura. Yes.
Mpaka kina babu wajue.
Mpaka akina babu kwani hiyo gonorrhea ilikuwa imemtandikaje? Because gonorrhea nasikia inaweza kutandika mpaka go blind.
Azi hiyo ni nini?
Huh?
Hiyo ni
Hiyo ni syphilis.
Oh, hiyo ni kaswende.
syphilis.
Gonorrhea tu ninalenga, si ndio?
Ah, no, una chizi hadi.
Azi kaswende nini? Kaswende ni gonorrhea, kisonono ndio syphilis ama?
Sasa ni kuchizi.
Hapana, kisonono.
Ni gonorrhea.
Kisonono ndio gonorrhea.
Yeah.
Kaswende ni syphilis.
Kaswende ni syphilis.
Mm.
Ah, syphilis. 'Cause nani syphilis ni ufanya hata uchizi.
Yes.
Yeah.
Syphilis waga serious. 'Cause nani akibonga jera ya yo bonga juu ya gonorrhea.
Hiyo fanya mtu achizi.
Yeah.
Kwa hivyo inaweza kuwa ilikuwa kaswende basi.
So oh, okay.
Because anakaa amefiatu.
But nani anasemaga ni gonorrhea jo? I think ilikuwa inasemekana ni zile whatever.
Eh. Oh. Eh.
But umse anafaa kujua the only reason wasee hawamwonei huruma, 'cause this is a situation whereby tunafaa kumwonea huruma, ni 'cause aucheka victims wanakuwaga very dismissive ikikame to victims, unacheki? And at some point the people are like, "No, enough is enough, hamwezi kuwa hapa." Alafu pia just go to a foreign country, alafu unatafuta ngono. Unajua hizi raya mtu nashindagwa nazo.
Si walikuwa wameenda, ilikuwa ni mkutano ama ilikuwa nini?
Yeah, kuwa disciplined enough, si lazima uende huko kudinyana.
Alipata kwanza wapi time ya kufanya hizo vitu na wameenda?
Sinakwambia haziendagi kufanya kazi.
Eh.
Kuna vitu zingine ile siwezi kudanganya. Mi one of the things ile najua ni discipline.
Yes.
Ni kitu moja niko nayo ile nikienda place kaa hiyo uzipata tena cheza na kuro. Mi nimeenda pale kufanya kazi, nirudi Nairobi. Ngono hizi ni control hivo. Nacheki hizi mafala unapataga kimsee ni kimzee kinahepesha 60, bado kinapasio ngono kama demo hezi ka around hii fala bila yo try kumdinya. Chikizo ujinga, like it makes sense when you're in your 20s kuwa na hiyo ujinga. Kishafika certain level, it's just unacceptable. Yeah, kwa hapo. Alafu hii time ilikuwa kabla hii raya iende ifanye meno manini, itumie gava insurance kuchange meno jo.
Oh.
Ile time ilikuwa na meno zingine jo.
Nani? The same same guy.
Yeah, hiyo raya ilikuwa na meno zingine za brown jo, zina nini jo.
Yeah. You've been in gnashing of teeth.
Yeah.
Because now hii kitu inakaa vile unasema anapendanga ku nini victims, eh? Inakaa bado on this night of one night of March 24th at 9:34 p.m.
Yes.
Bado alikuwa nafuatilia news za NBC. Unajua NBC ni nini? Novgorod Broadcasting Network, eh? Ama corporation. Kasema Russia adds LGBT movement to official list of extremists and terrorists.
Aya, 'cause hizo raya zilimterrorize jo, unajua hivo zilimterrorize jo.
Nakuwa
Yeah.
Waga anafuatilia news za huko mpaka leo.
amesubscribe to Novgorod Broadcasting Corporation.
Oh, alikuwa ametoka Novgorod.
Hiyo raya ilikapitia nile kwambia.
Just say, unajua Novgorod ni mtaa fulani hapo.
Ay, ay, ay.
Ugayosikiaga jo ni kwa kijaka jo.
Kaluma.
Amehit subscribe.
Eh?
Ni subscribe wa news.
Kwa kijaka aneno makne. Hiyo raya iliona what should not be seen and but
Basi wacha tuseme shukran kwa Jacobo the late, continue resting in peace. Juu kama alilia, labda aliona ile kitu inaendelea.
alimsave kusi raya. Unajua maybe ingeniniwa, unajua Eastern Europeans nonga majuzi hapa nikibonga juu of the fact that Eastern Europeans waga ni raya si za kawaida.
Eh? Eh.
Zingededishe tu iraya na hakuna kitu inge happen.
Ah.
Kenya itaduia nini Russia? Hakuna. So the fact that alipatiwa hiyo opportunity ya kurudi Kenya, that was supposed to be a learning moment, and the first thing is humble yourself.
Yes.
Usikuwa uko na secrets kama hizo and you're very loud in disrespecting Kenyans and telling us what we should feel and what we should not feel, nacheki? And this is the reason why situation kaa ina happen and no one is feeling any pity for you, and it's sad that it happened to you, but shauri yako.
Yeah.
Na pia what happened to just being faithful to your wife? Ulikuwa umeenda huko, kwa nini hukuwa faithful?
Yes.
Yeah. So kuna zile pia shida za kujiletea ungekeep tu deki
'Cause that?
You guy, kama wife anasema alipewa gonorrhea.
yako kwa
You guy. Si wife ndio anasema alipewa gonorrhea. Hii raia iko na mambo mingi ya ngono.
Yeah, jo, ni kama iko obsessed na ngono jo, yani.
Ni ngono swa you get.
Juu
'Cause
Yeah, jo, si ngono so.
nashindwa ndio upatie wife Ai, you guy, ndio upatie wife gonorrhea.
Yeah.
Ai, enyewe this raya hajielewi. Unajua ndio upatie wife gonorrhea. Lazima ukuwe fyekana bila hata kujua nini inaendelea.
Yes.
Yeah.
Unafieka poko and then unakuja kwa umefieka wife. Yaani hata apatiagi hata mwili ile hata 2 days.
Time ya kureadjust.
Unajua gonorrhea waga inalipuka na one day.
Yes.
Unajua hivyo?
Ni kuzama kuzama, eh?
Ukikula na leo ikupate. Kesho by jioni ishaanza kujikuna kei. Kesho kutwa unanyora kama umenini.
Uzaa.
So ni
Uzi. Ulisema ni uzi?
Unakojoa uzi.
Okay.
Inaanza kutoka kiraya.
Pole jo.
Inaanza kutoka kiraya. So ni kama ni raya waga inakula poko and then anaenda straight kwa wife.
Yes.
Ni raya hizi.
Cause hata tukistick na marasa, unajua nani ameamua tu kuwa rasa about it? Amenya. Unajua before to shoot, I don't know what we're talking about, and all of a sudden nikacheki tu mwafa amechange reaction kwa sura. Nikamuza, "What have you seen?" Because I may change tu. Kaniambia ni hizi clips zenye you never know what X gives ya. Unajua X si kitu unaweza open in public.
X gonna give it to you.
X don't give it to you. So ka explain nini uliona.
Ilikuwa basically ni mi unajua siku see more of it na sasa ina respect ira inaitwa Rapture, 'cause mi nilikuwa na scroll, so niko kwa X na scroll, niko na raya, I think ni tatu ziko kwa nduthi.
Yeah.
So kuna raya inaendesha nduthi, alafu kuna raya iko katikati ni kama haijavaa ngodha, alafu kuna raya iko nyuma jo, alafu raya ingine ina peko rasa hii ingine.
I know.
Unajua kwa kijaka ni kupeko jo, inacheza cheza nayo jo.
Kupanua hivi.
Alafu sasa raya zikashikanisha hiyo story na story ya mheshimiwa, hizo masaid za nini jo, masaid za Russia jo.
Zinasema Kaluma, unakumbuka hii.
Because Amenya ameshare the video,
You get.
Ay, ay, ay.
alafu aka attach Kaluma akamwambia, maybe is this what you went through?
Yeah.
Damn jo. Hey.
Lakini ile imenibamba, you guy.
You guy.
Ni ile clip yenye watu wamekata ngoma ya Nonini. Hiyo ngoma inaanzaga na line, naisikia mpaka kwa haga. You guy jo. Naisikia mpaka kwa haga.
Sasa Tanzania ametweet.
Nonini ametweet akasema jo, oh, mna bantaraya na ngoma nilitoa sababu ya Heroes.
Anyway, akasema anyway the agenda must agenda. Na akacheka about it.
By the way, big up Nonini jo.
Yeah.
Alichukulia tu unajua ki ile ni nini.
So hii story kutoka mabonga juu ya Babu Owino.
Wase wanaenjoy raya.
So ilikuwa ni honorable member of parliament, ama zisi honorable, poleni John Z Homa Bay member of parliament George Kaluma and Embakasi MP Babu Owino have engaged in an online battle.
Member of Parliament.
This was after Owino asked his colleague whether he had healed from a sexually transmitted disease, gonorrhea. "By the way, did your gonorrhea heal?" queried Owino. To which an obviously agitated Kaluma responded, "It will heal the day DJ Evolve will get up." Ila inasema yuko na drug resistant gonorrhea.
Yeah, shit.
Yeah, yuko na drug resistant. Yeah? Yeah, jo.
Malignant. You got
Malignant.
yeah.
So hiyo ni kitu ili happen.
Yeah.
Of course, whatever happened to this dude in Russia, yeye ndiye anajua. But the Kremlin, jo, damn, to keep a secret for 10 years and then to use it when you feel like Kenyans are being disrespected, all tunaweza fanya tu ni salute.
Yeah, mazee.
Respect.
Salute, yeah.
Yeah, respect jo.